Yes. Turudi pande hii kidogo. Tuondoke, gavana anasimama hapa jameni. Mama, tunaomba turudi pande ile sasa. Turudi huko, turudi tayari gavana ni kuingia naingia. Naona ndio hiyo tuna na gavana akikuja tutasalimia yeye, tutachukua mikono juu. Lakini tuseme sema roho ndio hiyo, mnasema kazi ndio hiyo. Wapi makofi ya gavana wetu? Ah, ndio huyo gavana. Ndio huyo anaingia. Hapa Uthiru kwa Mheshimiwa Eric Warami. Yeye mwenyewe ndiye anakaribisha gavana. Hapo karibu sana. Karibu. Karibu gavana hapa Uthiru kwa Mheshimiwa Eric, ndio huyo anakukaribisha. Turudi huko nyuma. Tupite, tupite.
Neno tulatosha.
Asante. Turudi huko sisi wote.
Wavusha
Asante. Turudi huko.
watumishi wako umewapa
Chukua mikono juu tusalimie gavana, ndio huyo.
Ikiwa umependezwa.
Ndio huyo.
Walo
Ah, ndio hiyo, ngoja.
Hakika wewe ni Mungu
Hapa, hapa, turudi, turudi, turudi. Turudi, turudi.
Unatawala dunia na vilivyo makuu umeyatenda.
Turudi. Haya, tumeona.
Tumeuona mkono wako Bwana,
Tunaimba hiyo wimbo kidogo. Haya.
Umetutoa mbali
Haya.
Mahali uliona pekee.
Tunaenda chini kidogo, ndio hiyo. Haya.
Tunawainua
Haya.
Jina lako
Asante.
Daima
Asante. Munatambua gavana Wamatangi tayari? Wacha nione mikono juu. Wacha nione mikono juu wale wanakaribisha gavana. Asante sana. Basi raha ndio hiyo. Raha ndio hiyo. Raha ndio hiyo. Asante, nataka nipatie mchungaji Reverend akuja tufungulie na maombi, na naomba tutulie. Karibu.
Halo, ningelipenda tutulie na ile ya kwamba tuweze kuomba. Hatuna dakika nyingi sana za kukua hapa. Tunatulia, tumetulia. Watu wa Uthiru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, Your Excellency, the Governor, and also distinguished leaders, honored our guests, and the people of this community, watu wa Uthiru Gicagi. Ningelipenda kushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia ya kukua na gavana wetu siku ya leo. Kwa jina langu ni Reverend Kinyanjui na mimi ni mkaazi wa hapa, na ningelipenda kusema Bwana gavana wetu, vile maandiko yanasema, na najua ya kwamba wewe ni msomi wa Biblia na wewe ni mtu wa kanisa, ya kwamba Mwanzo 1:3 inasema ya kwamba and God said let there be light. Na hiyo ndiyo shughuli ilikuwa ya kwanza ya Mungu. Light is the first solution Mungu alicreate, akaleta solution ya light. Kwa hivyo tunajua ya kwamba vile ambavyo umetuletea mwangaza hapa mashinani, light is the beginning of order, is the end of confusion, and also ni cure ya mambo maovu ambayo yanaenda kukua cured hapa. Kwa hivyo tukubali ya kwamba tumeletewa mwisho wa crime na pia mwisho ya mauoga katika hapa kwetu, na tunajua ya kwamba hakuna watu watarudi kutembea tena katika hali ambayo ni ya uncertainty. Bwana Governor, hapa biashara zitakuwa sasa katikati, kuingia huku hakutakuwa na uoga. Na ningelipenda kusema na nishukuru sana kwa uwepo wako kuwa hapa. Ningelipenda ambaye yote ambaye ako na kofia ambayo sio ya dini, vua tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, kwa jina takatifu la Yesu tumekuja mbele zako mara nyingine tena mchana wa leo.
Umetupa nafasi ya kukua na kiongozi wetu kwa ajili ya maendeleo ya eneo hili letu la Uthiru. Bwana na Mungu wetu, hii ndio msemo wako wakati ambapo ulisema kuwe na nuru. Ulijua ya kwamba mwangaza unapokuja unaweka mambo mengine yote ya giza nje. Ni neno lako linatuambia ya kwamba wakati mwanao Yesu Kristo alikuja, nuru ya ulimwengu, giza ilijitenga na hakuna kitu ambacho kiliweza kukabidhiana na mwangaza. Tunakabidhi project hii mikononi mwako, tunakabidhi viongozi wetu mikononi mwako, tunaikabidhi kwako tukiomba ya kwamba huu utakuwa ni mwanzo wa maendeleo mengine na mengine mengi yatakayokuja katika jiji letu hili. Nafunika wapendwa hawa wote na damu ya Yesu. Naomba neema juu ya kila boma ambayo imewakilishwa hapa, na tutakapokuwa tukiendelea, Roho wako Mtakatifu aendelee kututunza na kutulinda. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mmoja aseme amen.
Si tupigie Reverend makofi mazuri. Nimeona kuna watu wako kwa ubali, kuna watu wako nyuma ya gari ya sound. Naomba tusonge mbele, kujeni hapa mbele. Watu wakuje na wengine wako kule wakuje hapa mbele tafadhali. Leta hao watu wako huko nyuma, tusonge hapa mbele tafadhalini, turudi hapa mbele. Wengine nimeona wako huko tafadhali. Nilikuwa naomba tukaribie ili ndio tuendelee na program. Asante. Basi naona sasa tumejiandaa, naona mambo yote iko sawa, lakini nilikuwa nataka ndio tukaribishe gavana. Mko sawa? Mko sawa? Mko ready? Hebu nione wale wanatambua gavana, mikono juu, mikono, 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 mikono juu. Alafu nataka DJ nipatie wimbo tukaribishe gavana. Wapi wimbo ya gavana? Weka makofi ya juu kidogo.
Matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli. Ukatushika mkono.
Haya.
Mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata juu. Watu unawainua. Sifa na utukufu ni zako. Tutakusifu jina lako Baba. Milele tutakusifu. Kweli, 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 kweli.
Asante. Asante DJ, asante DJ. Wana Uthiru hoye. Wana Uthiru hoye. Uthiru eh. Uthiru wa. Tugeithanie ũguo na ngeithi cia andũ a Matha, tusalimiane, tusalimiane ambapo kila mahali mtu hapo. Wana Uthiru mko sawa? Wana Uthiru mko gangari? Wana Uthiru mnatukaribisha? Mumetukaribisha? Hebu tuone wangapi wanatukaribisha hapa Uthiru. Asanteni, asanteni. Muko kadi? Muko kadi? Ah, sasa hata sisi tuko kadi. Sasa mnajua kwa vile masaa yameyoyoma kidogo, tunaelekea masaa ya jioni jioni. Naona tumetokea sisi tukiwa wote, hii mambo tuharakishe. Kana tiguoni? Si tuharakishe maneno. Leo tumekuja ndio tufanye launch ya hii mataa ambaye hapa tumeweka. Na matawa, hii mataa tumeweka hapa Uthiru, tumeweka mataa ile area hapo Catholic Road, Gakovu B area. Tumeweka mataa hapa Gitire ambaye ndio tuna launch sasa. Tuko na barabara tumeweka hapo ile barabara ya Pefa na kwa Walois. Tuko na barabara ya ile pale Gitire Firstborn. Tuko na mataa wengine tumeweka huko Uthiru matukaini madukani. Pale kwa Cynthia Sai 87 Road tumeweka mataa. Uthiru Dispensary Road tumeweka mataa. Dumboine, hata Dumboine tumeweka sasa. Sasa hii main road sasa hapa Eriko ataelezea vizuri, lakini mimi niseme kwa machache. Unajua watu wengi hawajaelewa kwa nini Wamatangi alianza kuweka hii mataa. Niwaeleze kwa dakika moja jameni. Watu wanafikiri tu Wamatangi anatembea tu ati akiwasha mataa. Hii mataa ni mabadiliko kwa kaunti ya Kiambu na kwa hali yetu ya uchumi na vile tunafanya kazi. Nitawaeleza kwa nini. Wakati nyinyi mumenipa kazi, Mumenipa kazi nikiwa gavana wenu wa nne. Wa nne, na mjuange wana Kiambu, wana Uthiru, ya kwamba kaunti zingine sasa ndio wako na gavana namba 2. Wengine ndio wamefika namba 3. Kiambu tuko na gavana namba 4, wakati wengine wako 2. Sababu sisi hapa tulikuanga na mambo ya shida nyingi kwa uongozi wa gavana. Watu wakichaguliwa hawako wanaingia kutenda kazi. Huyu anakuja, wanavutana na huyu, anatolewa, mwingine anakuja, ndio nikakuwa namba 4. Sasa piga hesabu sasa vizuri. Wamatangi ni gavana wa 4, na sasa ndio nimekalia hii kiti mlinipatia kazi na nasema shukrani. Mimi sasa ndio mimi nakalia hii kiti miaka 3, hii ni mwaka yangu ya 4. Alafu sawa, asante. Nimesikia na bado, lakini msikize kwanza. Wengine ambao tuliwapatia hii kazi mbeleni walikalia hii kiti miaka 10, mimi ndio nimekalia miaka 3. Niwaulize wana Uthiru, mmesikia ile kazi ambayo hapa mimi nimekuwa nikifanya ya kujenga mashule. Shule hapa tumejenga na huyu Eriko, ile shule ya ECD. Baada ya hiyo hapa tumekuja nimejenga hospitali. Hapa tumepanga na huyu, sasa tunaweka mataa. Hii Uthiru tunaitanga Uthiru Nursery, tumepanga hapa na Eric, ninaitengeneza inakuwa vocational training center ya vijana na wasichana. Na tumepatia hapo kazi. Hapa tumepangana na huyu Eriko, sasa ndio tunaanza kazi ya kuweka mradi mzuri ya barabara, na hiyo kazi atawasomea hapa. Alafu mambo ya maji tena naye nimeweka kwa mtaratara kwa njia sawasawa, na huyu tena atawaeleza. Alafu sasa niwaulize, nilikuwa tunataka niwaulize swali moja. We piga hesabu ya hiyo kazi nimesema kwa miaka 3, piga na ile miaka 10, uniambie kama kaunti ya Kiambu ingekuwa inatembea vile tunatembea sasa, tungekuwa wapi? Si tungekuwa mbali jameni? Tungekuwa mbali jameni? Nyinyi mumekuwa mkisikiliza mpaka redio hata leo, hata mumeona kwa ma TV. Mlisikia leo walikuwa wanasema kwa ma TV na redio vile kaunti ya Kiambu imebadilika. Wakati hawa wanakuja kuongea hapa, tuko na majority leader huyu wa county assembly na Eric atawaambia. Kila siku sasa, kila siku sisi tuko na wageni kutoka kaunti zingine wanakuja kuona kaunti ya Kiambu tunafanya kazi namna gani. Wanauliza Wamatangi kwa hii miaka ameingia alipata pesa inarogotwa pesa 2.5 billion. Wamatangi kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili nimeongeza pesa yenu ni 5.5 billion sasa. Ndimurie atiriri andu Uthiru, niburie, niwaulize, wewe jiulize, hiyo pesa 3 billion imepatikana kwa mwaka mmoja, ilikuwa inaingia kwa mfuko wa nani mbeleni? Tuko pamoja jameni? Mnaona hiyo mashule ambayo tumejenga hapa, hiyo mashule ya watoto, kila mtoto wa kaunti ya Kiambu sasa akiingia kwa shule anapata ameandaliwa pale uji ya vitamin kila siku. Anapata kila mtoto amewekewa mayai ya kukula yake ya kuchemusha kila siku. Siku ya Alhamisi anapata kila mtoto ako na packet ya maziwa. Na hiyo isitoshe, sasa angalia, kila mtoto akiingia kwa shule Wamatangi amenunua vitabu za watoto wote kwa mwaka mzima. Nĩtũrathiĩ wega, tunaenda vizuri. Sasa ndio nataka niwaambie sasa hii mambo ya hii mataa, mnaona nilikuwa nawaambia hii mataa yenye tunaweka ya solar. Hii mataa ni pesa tunaokoa ya kaunti ya Kiambu. Hii kaunti tumekuwa tunalipa bill ya stima ya shilingi milioni 700 kwa kila mwaka. Wakati mmenipatia kazi, nimekuja nimebadilisha hii style. Nikasema hatuwezi kuwa tunachukua pesa ya wamama. Yule mama unaona na hiyo kaduka hapo, akiitishwa leseni anatoa 2,000. Mama mwingine pale anauza samosa anatoa 1,000. Kijana ako na kinyozi hapo anatoa 1,000. Hiyo pesa yote tulikuwa tunakusanya tunapeleka kulipa bill. Sasa Wamatangi nimeleta mataa ya sola. Mataa ya masola hii haina bill hata ya shilingi 1. So hiyo pesa tumekuwa tunalipa milioni 700 tunaipeleka kwa basari. Tuhamado itu. Sasa basari ya kaunti ya Kiambu tumebadilisha. Basari yetu sasa kila mtoto akipata basari ni shilingi 5,000 ndio ya chini zaidi. Si tunabadilisha kaunti?
Tunaenda vizuri. Kwa hivyo sasa mimi naambia Wamatangi, wakati mmenipatia kibarua nimesema ni kazi tutafanya. Na ndio mnasikia sasa tunasema, nyi watu wa Uthiru nimesikia hamjui msemo ya Wamatangi siku hizi. Tunasemanga kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Jameni, turudie vizuri tujue. Tumesema tukisema kazi ndio hiyo, nasema roho ndio hiyo. Tuko pamoja jameni. Yaani nyinyi mnaona kama Wamatangi ni mtu wa roho ya kukufa kufa jameni. Si mimi ni roho ngumu. Hii mambo mnaona mateso nimeletewa kwa ajili yenu, si nimesimama imara. Vedirogamete imara. Hii mateso yote mpaka kuvunjiwa vunjiwa vitu na kushikashikwa na mapolisi na nini na kupelekewa kesi huko kotini za uongo na za bure. Si nimesimama imara. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Yeah. Mimi nimeambia watu wajue ya kwamba Wamatangi alipewa kazi ya gavana na Wamatangi sio mjinga. Mimi nilijua mlinipatia kazi kwa vile kuna shida hapa Kiambu lazima tutatue. Ama namna gani jameni? Hiyo mateso wakilete, walete ile mambo wanalete, mimi nimelenga kitu moja. Campaign mimi najua tunaanza mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Na mimi sio mjinga wa kwenda kupanda maroli saa hizi kwanza kupiga campaign na watu wangu wako na njaa. Ama namna gani jameni? Niwaulize nyinyi vijana. Nyinyi vijana, si ni kazi mnataka? Si ni kibarua mnataka? Si ni kadi mnataka? Ndio. Wamama wako hapa wanataka watoto wao wapate pesa ya basari. Wazee wako hapa wanataka wapate kibarua pia waweze kulisha familia zao. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo hapa ndio nasikia nikisema mtu mwerevu hawezi kwanza kutisha tishwa ati na wewe ufikiri ati jawabu ni kuingia kwa campaign. Nimewambia watu munigojee. Na kunyamaza sio ujinga, kana tu wadoi tu. Nimenyamaza kwanza tutende kazi, mwezi wa 3 mwaka ujao tutaonana. Na watajua vile sisi tutaamua, hapo ndio tutasimama. Tuna watu wa Kiambu. Tuko pamoja watu wa Uthiru. Mtasimama na sisi. Mtasimama na sisi jameni. Wakati ikifika wa kusema ni nani anaingia kiti ya gavana, mtasimama na Wamatangi. Wacha niwaambie ya mwisho. Wacha niwaambie ya mwisho, kwa vile tumekaa na nyinyi watu wa Uthiru kutoka wakati nilikuwa nakuja huko kukimbizwa na kuteswa na kupelekwa mpaka kwa polisi, sikupata nafasi ya kuambia kwa nini. Hii mateso yote mnaona ninaletewa sio kitu kingine. Kwa vile wanasema ati kuna mtu anataka walete akuwe gavana wa Kiambu. Sasa wanataka kwanza Wamatangi wamwekelee kesi, wanipeleke huko kwa mapolisi, waharibu biashara zangu, ati ndio wakileta mwingine apate nimelazwa chini. Mtasimama na sisi jameni? Nimokoro kama na ithuĩ. Hebu nione wangapi watasimama na sisi. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Kwa hivyo sasa nasema mchungaji wetu asante sana. Tuko na viongozi hapa, tuko na ule Musheke, huyu ndio kiongozi wetu wa County Assembly, na tuko na Eric Warami hapa. Sasa kwa vile Eric ndiye ako na mambo yote ya mtaani, tutaambia Musheke introduce watu, ndio Eric atuambie mambo yake sasa vile anataka tutengeneze Uthiru. Ama namna gani jameni? Haya.
Asante sana gavana. Si mmefundishwa salamu ya Kiambu siku hizi? Haya, kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Alafu tuko na salamu ya pili. Tukisema gavana Wamatangi mara ya kwanza, tukisema harambee ya kwanza tunasema Wamatangi. Nikisema harambee ya pili tunasema tano tena. Sawa sawa watu wa Uthiru? Harambee! Ateri, nyinyi hamuongei kama watu ambao wameona baba yao. Nataka tuongee kwa nguvu hadi dadi. Dadi anasema hivi, sikilizeni. Dadi anasema hakuwaona Disemba na amekuja kuwaona leo. Sawa sawa. Tusalimiane kwa nguvu. Harambee! Harambee! Najua watu wa Uthiru mnapenda gavana Wamatangi, si ni kweli? Na mnapenda vile vile Eric Warami, si ni kweli? Na sasa sisi kama bunge yetu tuliamua kamwe sisi hatutatumika vibaya kama vile tulikuwa tumefanyiwa na wabunge. Tukumbuke vizuri, wabunge walikuwa wanataka Tufukuze huyu gavana Wamatangi tukiwa MCA, na hata wakatayarisha 100 million ili tukule sisi kama MCA tufukuze huyu gavana kwa kiti. Lakini nataka kushukuru MCAs wa Kiambu kwa sababu wote walikataa pesa, wakasema hatuwezi tukafukuza gavana Wamatangi kwa kiti. Tupigie MCA wa Kiambu makofi. Naye gavana Wamatangi ametuongoza vizuri. Sikilizeni watu wa Vuvuzela, kwa miaka 3 na nusu saa hizi Kiambu tayari gavana pamoja na MCAs amejenga hospitali za level 4, hospitali 6 ambazo kila hospitali iko na itakuwa na vitanda zaidi ya 200. Tupigie gavana Wamatangi makofi. Vile vile kwa hiyo miaka 3 na nusu gavana Wamatangi amesaidia, tumejenga hospitali 26 za level 3 ambazo kila hospitali itakuwa na vitanda zaidi ya 50. Tupigie gavana Wamatangi makofi. Kwa hivyo ndio sisi kama MCA tuliamua tuambiwe, tuletewe ama waende wapi, huyu gavana tutasimama na yeye usiku na mchana. Watu wa Uthiru, tutasimama na huyu gavana. Next year 2027 tutamrudisha kwa kiti. Wapende wasipende, tutarudisha gavana kwa kiti. Nataka kuona kwa mkono wale watu wanasema ni gavana 2027. Kiambu tumepata kitu mzuri. Kukuwa na gavana Wamatangi, we have gotten the right thing. We have gotten the right person for the job. Na kwa hivyo hadi 2032 tunasema sisi tunashikilia gavana Wamatangi. Ama namna gani jamani? Harambee! Tuiseme vizuri ndio nijue ni mara ya mwisho. Harambee! Harambee! Haya, tuko na MCA Eddie, huyu ni rafiki yetu wa kutoka hapa nyuma. Kunaitwa wodi gani? Nyathona, tumpigie makofi. Haya, tuko na MCA anaitwa Wanjiku, tumpigie makofi kutoka Kiambaa. Tuko na mheshimiwa anaitwa Sheila Gathoni, makofi kwake tafadhali. Tunaye mheshimiwa mwingine hapa, kwako wapi? MCA wakaribia. Tuko na Rebecca kutoka pande ya Limuru, makofi. Tuko na mheshimiwa Wagetaro hapa Thogori, tumetoka kwake kuwakisha mataa, makofi tafadhali. Tuko na mheshimiwa Gladys Wambui kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na mheshimiwa Zipi, huyu naye ni wa hapa kwenu hapa Uthiru, tumpigie makofi. Haya, vile vile tuko na mheshimiwa Wachera, huyu ni wa kutoka Ruiru, makofi. Tuko na mheshimiwa Mose wa kutoka Githovokoni huko Gatundu North, makofi kwake. Tunaye mheshimiwa Monica Keguro wa kutoka Gatundu South. Tuna mheshimiwa Gashui Hezron wa kutoka Ting'ang'a Refai. Tuko na mheshimiwa Wangoi, huyu naye ametoka Kiambaa, makofi. Tuko na mheshimiwa nani huyu mwingine? Wapi? Huyu naye pia tuko naye, apige makofi. Tuko na mheshimiwa Koina, ndio huyo wa kutoka Kiambu, makofi. Tunaye mheshimiwa Shuru, tumpigie makofi, huyu wa Gatundu South. Tuko na mheshimiwa pale anaitwa Wanyoto, makofi. Na vile vile najua wako wengi, kwa sababu ya muda nataka tumkaribishe huyu rafiki yangu, huyu Eric huyu, huyu Eric huyu. Sikilizeni, sikilizeni kidogo. Huyu Eric wenu ni mheshimiwa, tumekuwa na yeye tangu ile bunge ingine, na huyu ni jamaa mwenye mchapa kazi huyu. Pia vile vile mimi nimembadilisha jina, mnamuitanga MCA Eric wa Warami, lakini mimi nimeongeza Wakabro kwa sababu najua ako na mpango mzuri hapa kwenu. Huyu jamaa ikifika next year, naomba watu wa Uthiru muangalie huyu jamaa kwa jicho mzuri tafadhali. This is a good man who should be supported by all. Eric ni mzuri na tumshikilie, huyu ni jamaa wetu. Ni sawa sawa jamani? Kwa makofi tumkaribishe Eric ili aweze kutusalimia tafadhali.
Asante sana, asante sana majority wana Uthiru hoye! Wana Uthiru hoye! Gavana amefika hajafika? Jeshi hoye! Wamama hai! Wamama hai! Jeshi ria! Jeshi ra! Jeshi timim! Jeshi power! Tuko kadi. Wacha nione wale ambao wako kadi, wako kadi, wako kadi, wako kadi.
Na sasa mi nataka kuuliza, hiyo kadi yenye uko nayo, kiti ya gavana mmewekea nani? Kadi yenyu ya gavana ni ya nani? Wacha nione wale ambao kadi yao ya gavana ni ya Wamatangi. Wamatangi tunasema ni tu. Wamatangi ni tu. Na mimi nataka tujaze tano. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na two term ya gavana? Wacha nione two term ya gavana, two term ya gavana, two term ya gavana. Sasa hii two term imebakisha nini ndio ifike tano? Imebakisha nini ndio ifike tano? Mimi naona ni kama imebakisha 3. Wapi three term ya Eriko? Three term ya Eriko, three term ya Eriko, si ndio? 3 plus 2 ni nini? Kwa hivyo tunasema Wamatangi tano. Asante sana Your Excellency. Mimi sina maneno mengi. Mengi yameongewa na wewe na majority leader anaitwa Mucheke. Lakini mimi ningetaka kukushukuru kwa sababu ya hii mataa. Governor, ile siku ambayo tulichaguliwa 2017, mnajua Uthiru hakukuwa street light hata moja. Ni kweli ama si kweli? Ni kware street light onemwe. Kutoka 2017, Your Excellency, tukaanza kung'ang'ana na kazi. Nĩ twakĩgeragia gwĩkĩra, no hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twarĩ nao marĩ mandagĩtarĩ arĩa a nyamũ. Mnajua wale madaktari wa mifugo. Lakini sasa tulikuwa tunaweka mataa ya stima. Lakini sasa tukapata daktari mwenyewe, daktari wa mataa, akatuambia mataa sasa si za stima, mataa ni za so. Wapi makofi ya governor kwa sababu ya hiyo kazi mzuri? Sasa Your Excellency, ile shida niko nayo, wale wote wako na mataa za stima wanasema wanataka za sola. Hata mahali tumeweka za stima wanasema eka pia ya za sola. Na mimi nataka kuwaambia hii highway tumeanza kubadilisha. Nimuonete kuma Ndumbo-inĩ? Nimuonete nitucenjetie? Tumebadilisha kutoka Ndumbo-inĩ mpaka karibu na ofisi yangu. Na hii mataa yote tutabadilisha. Tokwambatia ũguo nginya 87, tuingirie nginya kopa, na zile machuom zote za ndani tutoe za stima tuweke za sola. Wapi makofi ya daktari gavana Wamatangi? Mambo ya pili, Your Excellency, nimesema tukuje Gitire kwa sababu tuko na shida ya barabara. Nĩguo kana tiguo? Andũ a Gitire tuna thĩna wa bara. Wapi mzee Sylvester? Nilikuwa nimemuona hapa. Mnajua huyu mzee? Sasa Your Excellency, mimi nilikuleta kwa barabara ya marafiki zako wote. Wakerube ha. Wakerumba hoye. Eko Waruba. Ithe mũtiũĩ Waruba. Nĩ moĩ gwa Cui. Nĩ moĩ Cui ũyũ wakuire. Wakuire. Hurũkire. Marutaga wĩra na gavana. Koguo Your Excellency, bara ici cia Gitire nĩ cia arata aku othe. Sasa mimi gavana, vile tuliwaambilia na najua utamalizia, tulisema hizi barabara za Gitire nĩ tũgũcikoroga, tũtigũita mahiga, tũgwĩkĩra concrete. Nĩ tũrathikanĩrĩria bara cia Gitire nĩ gũkoroga tũgwĩka atĩa? Kwa hivyo Your Excellency, ukiwa hapo najua utashughulikia Wakirumba, utashughulikia Sylvester, nĩ ũgũshughulikĩra kũu gwa Cui na watu wote wa Gitire. Wangapi wanasema bara cia Gitire ciĩkĩrwo concrete, ciĩkĩrwo concrete? Asante sana. Your Excellency, pia tuko na shida ya drainage. Harĩa Pefa nĩ haraga maĩ mũno, nĩguo kana tiguo? Andũ a Gĩtuamba ithe mũtiramenya ũrĩa tũrakuĩtwo nĩ maĩ. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu kuna project inaitwa ile ya climate change, na tayari hiyo contract tumepeana na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra drainage kuma rũgongo rũrĩa rwa igũrũ ĩikũrũke nginya harĩa Acacia ĩte maĩ. Wapi makofi ya governor? Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, sisi tunakushukuru kwa hospitali. Nĩ mũkenaga nĩ thibitarĩ ĩno?
Wapi makofi ya hii hospitali yetu ya level 4? ECD governor tunashukuru. Hiyo VCT umesema vijana wetu wasome, tunashukuru. Na sasa tunataka kusema Wamatangi tano te, Wamatangi tano te, na Eriko ngapi? Eriko ngapi? Tatu. Kwa hivyo ndamalizia hapo governor. No atumia governor. Tukirekereria atumia nimekonjerete nimoka na tuondo. Wamama mliniambia hivyo. Mwena tuondo. Toe hatuondo atumia. Toe hatuondo atumia. Atumia keinyone tuondo, keinyone tuondo, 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 tuondo. Tuondo, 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 tuondo.
Haya, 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 okay. Sawa sawa Eriko.
Gavana umenye gaikũrũka gakahotie, gakambata kahonie, gaikũrũka gakahotie. Aya, na hii jeshi yangu pia nĩkũnjĩrĩte ũmũthĩ ĩreka nĩ guoko. Tano tena, wapi mkono? Tano tena. Jeshi nĩ guoko. Tano tena.
Asante, asante Eriko Alami.
Aya, sawa. Wacha tumalizie hapo. No he mũndũ ũmwe ngwenda tũteithie nĩguo. Kuna mtu mmoja nilikuwa nataka tusaidie. Tusaidie ama tuache? Tusaidie ama tuache? Tusaidie ama tuache? Governor, kuna mama mmoja alianguka na pikipiki. Nĩmoĩ mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio endagia harĩa corporation. Na huyo mama, ni kweli ama si kweli watu wa hapa? Huyo mama anafaa kwenda operation kesho na anaenda Kijabe. Wapi msichana? Wapi msichana? Wapi huyo msichana? Kuna msichana mtoto wa huyo mama. Eko, wapi Kibaki? Nilikwambia hao watu wakae karibu. Tumsaidie ama tusimsaidie? Asaidiwe ama asisaidiwe? Tumsaidie ama tuache? Governor asaidie. Governor asaidie. Haya, haya, haya. Haya, kuna huyo mama governor, bili yake wapi makaratasi?
Haya, haya.
Wapi makaratasi governor aone?
Okay, sawa sawa.
Your Excellency, aya, ya, ndio hizo x-ray.
Sasa hii.
Ay, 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 hebu leta, hebu nione, hebu nione. We, ithe mũtirakiona x-ray ĩyo, nĩ mũrona? Nĩ mũrona rĩu nĩkĩte kũgũrũ? Your Excellency, mama ya huyu msichana anahitajika 300,000.
Okay, sawa.
Wanasema SHA imelipa 200,000. Koguo matigarĩte na ngiri cigana? Koguo harĩ ngiri icio igana, Your Excellency, kĩrĩa ũkũhota tũteithie nĩguo mũtumia ũcio athiĩ thibitarĩ. Tusaidie ama tusisaidie? Aya, Your Excellency, naona kuna mwingine amepanga line hapa. Aya, leo ni siku ya wamama. Wamama oye! Wamama oye! Wacha apite huyo mama.
Wacha enda na hapo nyuma. Endeni, enda hapo nyuma tu. Haya, tosha, tosha.
Aya, asante sana Your Excellency. Your Excellency, huyu mama, huyu mtoto wake ako na special condition, na mimi naomba kwa sababu tuko na hospitali zetu, Your Excellency, ngoja, ngoja, msiharibu mkutano kwa sababu tuko na hospitali zetu. Your Excellency, huyu mtoto tumpeleke afanywe MRI, tumpeleke afanywe MRI ndio shida yake ijulikane. Kwa hivyo na hayo mengi ndina mutumia ũyũ ndĩrenda hingũre gĩthũri muone kĩrĩa andĩkĩtwo. Hingũra gĩthũri onie andũ, onie andũ, hingũra wega maitũ ndũgetigĩre.
Haya, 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 haya. Sawa.
Rĩu ũcio nĩ mũrata wa gavana.
Asante. Wewe ni wa.
Asanteni sana Uthiru hoye! Uthiru hoye! Asanteni sana.
Asante, asante Eriko. Wapi makofi ya Eric? Wapi makofi ya Eriko? Haya, sawa, Eric anawatetea vilivyo. Ama namna gani jameni? Haya, sasa hawa wamama wacha akae hapo. Huyo mama huyo ako na hiyo picha. Wapi hiyo watu ndio mpange naye hapo nyuma, na huyu mtoto anaye muandikia kuja tumpeleke MRI huko, naye huyu ni Wamatangi damu huyu.
Hiyo kifua yake ameweka na t-shirt inasema Wamatangi milele. Haya, tumpigie makofi. Sasa unajua, nasikia Eriko amewaambia ati hamukuonana na Wamatangi wakati wa Christmas, si ndio? Hamukuonana na Wamatangi wakati wa New Year. Hata Valentine au sasa tena tunaelekea Easter ama ni aje? So sasa si lazima tupangane vizuri. Si Wamatangi lazima awe amejipanga jipanga ama ni aje? Haya, sasa Wamatangi nonga akiri mundu mukigu. Lakini tuko na watu hapa, watu kadhaa wenye tutajulisha. Wapi municipal manager? Municipal manager kuja hapa, huyu anaitwa Washaga. Washaga huyu ndiye municipal manager wetu wa hapa Kabete, na yeye ndiye anashika pesa ya maendeleo. So wakati wewe uko na hiyo pesa kwa mkono, mnapanga na Eriko mpaka tubadilishe hii mahali yetu. Sasa haya, alafu tuko na Chief Officer Virginia kwanza. Wapi Virginia? Huyu naye ndiye anatuwekea mataa hii mnaona ya solar inawekwa na Virginia, ndio chief officer wetu. Alafu tena tuko na wapi Ndiva na yeye. Haya, pigieni Ndiva makofi. Haya, naye Ndiva. Ndiva nilimchunga huko. Sawa sawa. Haya, sawa sawa. Nani mwingine hapo kwa hiyo group yetu? Haya, asante. Wapi admin? Kuja hapa admin. Haya, huyu naye Kemere, mpigieni makofi, naye ni admin wetu. Kwa hivyo sasa wewe Eric, tuambie vile umepanga. Unasikia umesema unajua chochoro hapa vizuri. Atobe, kwanza tuwashe taa. Alafu sasa nyinyi mkae gangari tusikizane mahali tunaenda kuulizana maswali. Ama ni aje? Sasa wacha tuone, wacha tuone.
Sawa, twende hapa chini, twende tuakiza mataa. Alafu tutamwambia mahali tunaenda saa hii. Twende pole pole tu. Twende pole pole wewe. Pole pole tu.
Pole pole.
Pole pole tu. Pole pole tu. Hiyo gari kuje mbele. Hiyo gari kuje mbele. Hiyo gari kuje mbele kidogo. Watu wakuje. Watu wakuje. Hiyo gari. Hiyo gari. Sawa sawa. Hiyo gari goja kidogo, watu wakuje. Hiyo gari kuje mbele kidogo. Hiyo gari tu isimame tu hapo hapa mbele kidogo. Kidogo tu. Tutahesabu pamoja. Goja goja tusikizane, si ndio? Tunasikizana. Gavana akiweka on, tutasema sisi wote 10, 9 mpaka 1. Ikifika 1, mataa itakuwa imewaka, kwa hivyo tujiandae.
Wapendwa, hebu tuombe kwa sababu ya hii project launch, kwa maana huu ndio wakati. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya kipindi hiki na kushukuru kwa sababu ya project hii, na tumeikabidhi mikononi mwako. Kila mtu aliye na mawazo ya maliciousness katika eneo hili haitafaulu. Na Bwana, project hii tunaifunika na damu ya Yesu. Kiongozi wetu Governor Wamatangi tunamfunika na damu ya Yesu. Na tuna launch project hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuhesabu, mko sawa, si ndio? Tutasema we order. Tumesema tunahesabu pamoja, si ndio? Kwa hivyo tukisema sisi wote tunasema 10, 9 hivyo. Sawa. Tuseme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, sawa sawa.
Wacha tunasema kidogo.
Sasa Wacha kidogo.
tulia, tulia.
Haya, tuwaeleze vizuri. Hii mataa nimewaambia ni mataa ya sola. Sasa tusikizane. Tusikizane jameni. Hii mataa ni mataa ya sola. Hii taa haihitaji fundi, haihitaji makanika. Mchana inakunywanga jua, usiku inajiwasha yenyewe saa 1 kasorobo, na asubuhi inajizima. Sasa nyinyi vijana wa hapa na wazee, mkiona mtu anajaribu kupanda hapa juu, mjue huyo ni mtu anataka kuwaibia mataa yetu. Sawa sawa? So mtu akipanda hapo juu anateremshwa haraka haraka, ama namna gani? Yes, ndio mataa yetu. Hii mataa jioni yote ambayo nimetangaza tumeweka, itawaka 6:45, itakuwa yote imewaka. Sawa sawa. Basi wewe tupange vile
unataka. Yes, tunasema roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Sawa, vile tunataka, kuna laini mbili ya wazee na vijana.